Na Professor Kithure Kindiki. And Your Excellency, let me tell you, mbele ya watu wa Mbeere, hawa ni watu wa maana. Mbeere South, Mbeere North na Embu County, sababu walisimama na sisi sana wakati wa uchaguzi. And it is only the people of Mbeere, the people of Embu, and the people of Kenya who can say whether President William Ruto is competent enough to be president. And the mere fact that President William Ruto is the president of Kenya today, that is a vindication that he is competent, he is capable to move Kenya forward, and those who doubt it should come to Mbeere and ask the people of Mbeere. Au sio? Si nyinyi ndio mnajua competence ya mtu? Unajua kuna wengine wanatishia, nitasimama president, ikifika uchaguzi unatoroka. Mwingine ukisimama unapata kura mbili. Sasa kama mimi nikisimama president, mnaona nikipata kura ngapi saa hii? Si itakuwa kama tatu? Eh? Si kuna wengine hapa hapa pia namna hiyo. Lakini wakifika Nairobi kiburi mingi, oh, William Ruto should not be president. William Ruto is the president of the Republic of Kenya, courtesy of the people of Mbeere, the people of Embu, and all the people of Kenya. Wewe rais, endelea na kazi yako, usisikize kelele, kelele zoea, endelea na kazi.
Haliachi kutika. Debe kama haina kitu ndani yake ni kelele tu, ama namna gani? Hapa niko na waheshimiwa wengine, lakini kwa sababu ya masaa tuko na deputy governor wetu. Jameni, huyu deputy governor wetu wa Embu, mpigeni makofi. Hapa niko na mheshimiwa Karemba, mbunge wetu wa Runyenjes. Simama hapo Karemba. Hapa niko na mbunge Rindikiri kutoka kule Buuri, kule Meru. Niko na ndugu yangu Daktari Mwiti, mbunge wa Imenti South. Niko na ndugu yangu Kiunjuri, mbunge wa kutoka Laikipia. Niko na huyu wana Kobole, huyu Kobole ni